Sasa mpenzi mtazamaji, tuelekee kaunti ya Garissa ambapo wanakandarasi kutoka kaunti ya Garissa wamemtaka Rais William Ruto kushinikiza serikali ya kaunti hiyo kuwalipa deni lao wanalosema linafikia bilioni 3. Wakandarasi hawa wanadai kuwa licha ya kufanya kazi na kaunti hiyo kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2017 bado hawajalipwa, sasa wakimlilia rais kulitatua swala hilo kwa haraka anapozuru maeneo hayo wiki hii. Rais William Ruto anapojiandaa kuzuru eneo la kaskazini mashariki mwa nchi wiki hii, kilio cha wakandarasi wanaodai kutolipwa deni lao wanalodai linafikia bilioni 3 ndicho kinamkaribisha.
Please, Mr. President. Please.
Wakandarasi hao sasa wakimtaka aingilie kati kuhakikisha wamepewa haki yao.
I want His Excellency, the President of Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, to intervene this matter. It is pressing matter to a whole Garissa community. Please, Mr. President, please intervene this issue and save Garissa people.
Kwa mujibu wa Omar Yasin Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wakandarasi, wakandarasi hao walihudumia kaunti hiyo kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2017, ila hadi sasa hawajalipwa deni lao miaka 10 baadaye.
Starting from 2013 up to 2017. There are those who have done job, provided service, and yet they have not been paid.
Tulitumwa tukafanya kazi, kama ni hospitali, kama ni barabara, kama ni maji, yote inatumika saa hii, wananchi wanatumia na tumenyimwa kulipwa. Me for example, the first advertisement ya maternity wakati imeingia 2014, ndio hiyo kazi nimefanya maternity mbili, mpaka saa hii sijalipwa, mpaka saa hii. So sina namna, karibu tufungue mabibi watoto tumetoa ile quality shule wale walikuwa wanasoma school, the best school tumewatoa kwa sababu ya ukosefu ya karo.
Wale wanahusika wa ma engineers na wale to finance.
Kwa upande wake Yusuf Abdi Aden ambaye pia ni mkandarasi, wengi wao wamejipata hatarini ya mali zao kupigwa mnada kwa kushindwa kulipa madeni.
Malalamiko yetu ni pesa. Kazi tulifanya 2014, 2015 mpaka wa leo hatukupata chochote.
President akinyamazwa, Aden Barre akinyamazwa, MP yetu akinyamazwa, masenata akinyamazwa, ma assembly akinyamazwa, sisi tunaenda wapi? Tuchukue bunduki ndio tufunje hii manyumba yao wote? Tufanye namna gani?
Baada ya angalau miaka 10 bila malipo licha ya kufanya mradi na serikali ya kaunti ya Garissa, wakandarasi hawa sasa wanaelekeza imani yao kwa Rais Ruto,
Tafadhali, tafadhali tupatie pesa yetu,
wakitarajia ziara yake kwenye maeneo hayo itatatua changamoto yao. James Baraka, Runinga ya KU.